Of course naweza kusema kama Singida Big Stars amestahili ushindi kwa sababu hata ukiangalia mentality aliyoanza nayo, kasi aliyoanza nayo, pace, pressing, kila kitu. Kama unakwambia nilikumbuka, nilikwambia kuna kitu ulikuwa unaweza kumnotice Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye ni hatari sana ukimwachia space moja, japokuwa leo amepata chance mbili kadhaa mwishoni ameweza kumiss. Singida amedeserve game kushinda kwa asilimia zote. Hata ukiangalia goli la Domajio alipata ni mistake moja ambayo ilitokea, lakini Singida mchezo dakika 90 wameweza kudominate mpira dakika zote, na ukiangalia ni timu imeonyesha difference kubwa sana. Singida imeonyesha kwamba ni timu ambayo iko daraja tofauti na timu za chini. Singida sasa hivi anaanza kuingia kwenye madaraja ya Simba na Yanga na Azam. So Singida kwa sasa hivi ni timu ambayo inaonekana ipo very competent na inajiandaa msimu ujao kwenye mashindano ya shirikisho, naona itafika mbali sana. So Singida amedeserve kushinda 100% for me.
Kile ambacho umekiona siku hii ya leo, Singida inaenda kucheza fainali dhidi ya Young Africa, unaionaje hiyo?
Of course finali itakuwa nzuri japokuwa Singida kuna zile kasumba wanasema Singida kutana na Yanga game anakuwa anacheza easy, lakini hii finali naona itakuwa ni tough sana, na naiona finali itakuwa kwa Yanga kama itakuwa ni goal difference, magoli yanaweza kupatikana mawili yakizidi sana moja. Ni game ambayo itakuwa ni ngumu kama ile ya ligi iliyochezwa kule Zanzibar. So ndo game ambayo naenda na Singida ata provide tough opponent kwa Yanga. So game itakuwa ni very difficult kwa both teams.
Ni wachezaji gani ambao wanaweza kaamua mechi kutoka kwenye kikosi cha Singida na kwenye kikosi cha Young Africa?
Okay, nikianza kwa Young Africans, mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi 100% ni Pacome Zouzoua. Kuna Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Hao wachezaji wawili ni vital for Young Africans kupata matokeo hiyo mechi. Lakini nikiangalia kwa upande wa Singida Black Stars, nikimwangalia mchezaji wao ni Jonathan Sowah, kama akipata chances zake na akiweza kuzitumia vizuri, hao ndio wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Na upande wa midfielder ndio unaweza ukadecide which team siku hiyo ambayo inaweza kuibuka na ushindi, lakini game itakuwa very tough na anyone ambaye ata dominate kwenye midfielder ndio atakuwa mshindi wa hiyo siku hiyo. So tutegemee game ambayo itakuwa nzuri na tutegemee maajabu.